The food yenyu ni tamu.
Yeah.
Eh.
Kwa chakula cha Tanzania haijawahi kukuletea shida yoyote.
Aha, itoke wapi?
Mm.
Eh, itoke wapi?
Okay. Sawa, Watanzania watakuona uko hapo, watajiuliza Bien amefuata nini tena Tanzania? Ni kolabo, amekuja kumtafuta mtu Mikocheni mwingine ama ni nini?
Mm. Niko hapa kwa ajili ya Darasa ambaye ni ndugu yangu amenialika kwa album yake.
Okay.
Anafanya album launch I think on Friday.
Mm.
Itakuwa wapi?
Warehouse.
Itakuwa Warehouse. Eh. Nishaicheza Warehouse before. Sorry, nishaicheza Warehouse before.
Mm.
So first of all I want to thank Darasa because kasi Darasa singekuwa hapa leo.
Mm.
And ameni-invite na amenishirikisha katika nyimbo mbili kwa catalog yake. He's a brother to me. Ameni bless in too many ways.
Mm.
Na hata kimawaidha tu na undugu zaidi ya mziki. Darasa is my very very close friend, man.
Nice.
Na wakati aliniambia kuna event ina happen for album yake ambayo which I think is the best album in East Africa to the world.
Mm.
I couldn't miss it, man. Nikasema lazima nikuje.
Mm. Wow, kwenye interview ambayo umesikika umefanya hapa hapa Tanzania ulisema Darasa alitaka kukulipa ila ulikataa fedha. Watu
Siwezi kubali.
watajiuliza ina maana kuna Watanzania na wasanii wengine watataka kufanya na wewe. Bien hachukui fedha kabisa, anaangalia tu bondi na ukubwa wa msanii, ama ni vigezo gani unazingatia kufanya kazi na msanii mwingine?
Mimi nazingatia undugu.
Okay.
So mtu yote ambaye ni ndugu kwangu siwezi nikamcharge. Maanake pia mimi siku moja huenda nikamuita kwetu. Huenda mimi siku moja nina show na wakati huo nitamuhitaji.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Darasa akiniita siwezi mcharge. Marioo akiniita siwezi charge Marioo, na charge Marioo aje sasa? Nakuja tu unajua.
Yeah. Sawa. Na siku moja umekuja Tanzania ikiwa ni siku moja baada ya kuachia wimbo wako wa Safari. Wengine watajiuliza mbona hajaenda kwenye nchi ambayo amefanya collab na ule msanii na amekuja Tanzania.
Ah, sijaalikwa maybe, lakini mi nchi yoyote kama muda unakubali tunaenda.
Mm. Mm.
Naenda na mazee. Honestly, na feel watu kwa industry yetu wasanii wame create star sana that utu ni kaa inapotea.
Mm.
Na si hi-fi
Hiyo ni Kenya.
everywhere in the world. Watu wamekuwa so commercial. Pole, yani sijui venye kusema commercial. Watu wanazingatia fedha sana katika interactions za kisanii na haifai. Mazee.
Okay.
Inafaa tu tuungane tufanye vitu deadly.
Mm.
When people come together great things happen.
Mm. Nimekuuliza hivyo kwa sababu tunatamani kuona labda kuna promotion ya wimbo wa Safari zitakuwa zikifanyika labda kwa msanii husika kutoka nchi ambayo umefanya naye collab na nini.
Oh. Yes. Nyimbo yangu mpya inaitwa Safari.
Mm.
Safari nimeficha msanii anaitwa Sultan Sera kutoka Somalia. Na ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana Kenya saa hii na trend. Na besides kufanya vizuri, message yake ni message iko true kwangu because hiyo ndo nyimbo ya kwanza kwa album yangu ambayo naenda kuizindua. Album yangu inaitwa Alusa Continua.
Okay.
Na katika hiyo album nimechukua sounds za kiasili kutoka Kenya, kutoka East Africa kila mahali. Nikashirikisha wasanii wa East Africa kutengeneza I think what is my best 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 work yet. Sidhani nimetengeneza album noma kama hiyo, na nitakuwa naizindua mwezi wa 6 June. Na niko excited tu, yani niko na so many new things hapo ndani nataka watu wasikie. Niko na big features za Tanzania pia hapo ndani pia. Za nimewaka na mabrothers wangu na producers wa Tanzania pia in the project. So niko excited.
Jina la album lina maana gani?
Album yangu ya kwanza ilikuwa Alusa Why Are You Topless?
Uh-huh.
Na wakati huo nilikuwa nazungumzia wakati ambapo nilifanya nyimbo inaitwa Nishike ya Sauti Sol.
Mm. Mm.
Na mamangu akanipigia simu akaniambia, Alusa why are you topless? Sasa hiyo ikawa jina ya album kunikumbusha wakati ambao nilifanya kitu ilikuwa audacious, yani unajua audacious ni nini kwa Kiswahili?
Mm.
Yani nilifanya kitu ambacho kilikuwa crazy.
Mm.
Ilikuwa crazy of Sauti Sol kutoa shati na kuwine topless, lakini bila hiyo nyimbo tungekuja Tanzania show. Hiyo ndio mara ya kwanza tukuja Tanzania show.
Mm.
Na ndio maana nikaita album Alusa Why You Topless because wakati huo pia naingia katika msimu mpya ya kutoka kwa group na kuwa mimi ni msanii sasa, najitafuta, napotea wakati mwingine, lakini nimetake hiyo step kukuwa bold.
Okay.
Na album yangu ya pili inaitwa Alusa Continua, yani Alusa anaendelea. Alusa ni jina yangu.
Okay.
Huko kwetu huko kwenye natoka Kakamega, Alusa ni jina yangu. So Alusa Continua ni Alusa anaendelea.
Okay. Mm. Of course na Alusa amekuwa anafanya vizuri sana so far.
Nashukuru.
Kenya na trendi, Tanzania na trendi.
Na hiyo imesababisha watu wana judge why other artists kutoka Sauti Sol hawatrendi kama Bien anavyotrend. Unaweza ukawa na majibu ya hilo?
Sina majibu because unajua kila mtu anafanya vitu kivyake, na ukichunguzia wasanii wa Sauti Sol wote, kila mtu ako na success ambayo ni tofauti. Wote wanafanya vitu tofauti na mimi, na katika hizo vitu ambazo wanafanya wako successful. Ile ni bond watu hawezi break. Niko blessed na thank God amenipatia hii chance ya kuifanya tena. Unajua nilikuwa Sauti Sol, nilikuwa kwa group, alafu sasa group inaisha tena naifanya tena, ni kama naanza upya yani. Na mimi nashukuru tu Mungu kunipa hii nafasi mazee. Ni a very special thing kukuwa na a second chance in life. Watu wapatangi. So niko blessed sana. Na mandugu zangu, endeni kwa pages zao muangalie kitu ambacho wanafanya, vitu ambavyo wanafanya. Wanafanya vitu deadly. Savara na nyimbo nyingine inaitwa Show You Off. Show You Off, ngoma noma sana. Polycarp ana album ametoa mpya, amefeature a very big Luo artist. Chimano anafanya great things Australia na sasa anaenda UK on tour. So kila mtu yani Sauti Sol anafanya mambo.
Huko Tanzania wanajadili kwamba Bien ndo alikuwa anabeba Sauti Sol. Wewe unaweza kusemaje?
Mi sipendangi conversation kama hizo because hata nyinyi wenyewe mnajua si ukweli. Nyinyi wenyewe mnaangalia Sauti Sol, mnaangalia kila mtu alikuwa anafanya mambo pale. Ndio umaarufu wa kikundi yani watu wanne wamepatana ambao wako na hiyo mental synergy na love na brotherhood na kuimba pamoja. Hiyo kitu ilikuwa tamu bwana. Sauti Sol ni noma. Na nyinyi mnajua hata wasanii ni wabaya. Chimano ile sauti yake ile ya bass ile. Ukitaka kujua Sauti Sol ni wanoma, kila kikundi ambacho ilikuwa inaformiwa after Sauti Sol ilikuwa na waimbaji wanakaa ki Sauti Sol. Ukisikia ya moto utamsikia pale Aslay anaimba kama Bien, Mbosso anaimba kama Diamond, ule wa bass anaimba kama Chimano. Hiyo ni deadly ya Sauti Sol yenye hata mimi siwezi replicate.
Sure. Safi. Unaimba Kiswahili na Watanzania wanapenda nyimbo zote ambazo umeimba Kiswahili zimeenda, hata ulizoimba Kiingereza.
Yeah.
Ndio sababu kubwa pia inakufanya ulenge kufanya kolabo nyingi na wasanii from Tanzania.
Mimi nikiangalia soko la muziki la East Africa ni watu milioni 150 million, yani 150,000,000 watu wanaimba, wanaongea Kiswahili. Hawa watu ni customers. Na kama msanii ukiweza pata 10% over 150 million people au ni 15 million people wakiamua kukupatia shilingi 10 kila siku by kusikiza ngoma.